Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezindua jengo jipya la kisasa la huduma ya mama wajawazito na watoto kitengo cha dharura katika hospitali ya rufaa Mwananyamala ambalo litasaidia utoaji huduma za upasuaji kwa kina mama wajawazito na kupunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza kabla ya kuzindua jengo hilo lililojengwa kwa udhamini wa GSM Foundation ya jijini Dar es Salaam, amesema kukamilika kwa jengo hilo kutaokoa maisha ya kina mama na watoto, hasa wale wanaopata dharura kufanyiwa upasuaji, ambapo kwa wakati mmoja linaweza kutoa huduma kwa kina mama 10 hadi 15. Amesema GSM Foundation imeonyesha uzalendo wa kweli kwa kusaidia jamii, hususan huduma za afya ya mama na mtoto kwa kujenga jengo hilo ambalo limegharimu kiasi cha shilingi milioni 420.
Nafasi hizi wako ndugu zetu walizitumia kwa manufaa yao binafsi. Wanaenda kugonga hodi kwenye nyumba ya mtu, mfanyabiashara mwenye uwezo, wanamweleza tuna mahitaji 1 2 3, lakini anasema mahitaji ya kwa. Mimi nimekula kiapo, kila nafasi nitakayoipata nitaeleza mahitaji ya wananchi walioko katika eneo ambalo mimi nawaongoza.
Na huu ni wito kwa Watanzania. Sisi ni kampuni ya wafanyabiashara, lakini pamoja na hivyo tuna kitengo ambacho kinarudisha kwenye jamii kwa maana GSM Foundation, na kitengo hicho kimekuwa kikifanya jitihada kubwa kuunga mkono serikali ya awamu ya 5 katika kujitolea vitu ambavyo vinaleta tija kwa wananchi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulikuwa na ndoto, baada ya kuona changamoto hii ukaitafsiri ndoto yako kwenda kwenye vitendo, na niwashukuru sana ndugu zetu wa GSM ambao waliamua kukuunga mkono kuyabadilisha mawazo yako hayo kuwa vitendo.
Mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Nkungu Daniel amesema hospitali hiyo imekuwa ikitoa huduma kwa kina mama na wajawazito kati ya 100 hadi 120 kwa siku, hali inayosababisha kuwapeleka Muhimbili kutokana na msongamano.
Ila jengo hili jipya liko umbali wa chini ya mita 10 kutoka kwenye chumba cha kujifungulia, na hivyo huduma za upasuaji kwa mama wajawazito zitakuwa za haraka kwa maana ya ukaribu. Pia hakutakuwa na mwingiliano na huduma nyingine za upasuaji, kwa maana tutakuwa tunachangia tena na idara ya General Surgery.
Ifanya wewe nitupatia vyumba viwili vya upasuaji ambavyo vina capacity ya watu 10 mpaka 15 kwa siku kuhudumia. Ukiweka viwili maana yake ni watu 20 mpaka 30.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.